Tayib, kauli ya tatu ni kauli Imamu Ash-Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu arda, kurasa 72 katika kitabu hichi cha Imamu Abu al-Faraj, asema Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, naqala al-mujassimatu anhu annahu qala, amenukuu mujassima kutoka Imam Shafi'i kwa amesema Imam Shafi'i, al-qawlu fi sunna allati ana 'alayha wa ra'aytu ashabuna 'alayha ahlul hadith alladhina ra'aytuhum wa akhadhtu anhum mithla Sufyan wa Malik wa ghayruhuma al-iqrar bi-shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa anna Allah ta'ala ala 'arshihi fi samaihi yaqru min khalqihi kayfa sha wa anna Allah yanzilu ila as-sama'i ad-dunya kayfa sha wa dhakara sa'ir al-i'tiqad. Akatia baadhi iskadi bakia. Anasema Imamu Abu al-Faraj, qultu hadha madhkurun fi mukhtasar al-ulu, maneno haya yametajwa katika kitabu hicho Mukhtasarul Ulu katika kurasa 176. Waqala hunaka, na amesema huyo mtu kitabu hicho akasema huko kama maneno haya rawa Sheikhul Islam Abu al-Hasan al-Hakkari wal Hafidh Abu Muhammad al-Maqdisi biisnadihim ila Abi Thawri wa Abi Shu'aib wa kilahuma an al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i. Kwa wote hawa wapokea kutoka nani? Kwa Imam Shafi'i. Anasema Sheikh, jawabu hadha al-kalamu kadhibun mahdhun, maneno haya ni maneno ya uongo. Wa huwa madsusun ala Imamu Ash-Shafi'i, naye yamechomekwa kwa Imamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu warda. Wa ahlahuma murrun wa huwa madsusun ala Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala wa mukhtasar ulu al-mutanaqid imma annahu ya'lamu dhalika au la ya'lam. Huna kama imma najua kwamba maneno haya ni ya uongo ama hajui. Wa ahlahuma murrun au handhalatun ma'surun fi famihi wa ilayka bayanu dhalika. Asema ama almulaqabu, ama huyo aliyepewa jina, aliyolakibiwa jina kama ni Sheikhul Islam huyu Abul Hasan al-Hakkari, fa huwa ahadul kadhabina, ni mmoja kati ya waongo, alwadha'ina, mtengenezaji wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala anhu al-Hafidh adh-Dhahabi fi Mizani al-I'tidal, juz 3 kurasa 112 fi tarjumatihi. Wa qala Abu al-Qasim ibn Asakir lam yakun mawthuqan bihi, hakuwa huyo mtu ni kuaminiwa. Wa qala Ibn Najjari muttahamu biwad'i al-hadithi wa tarkibi al-asanid, huyu anatuhumiwa kwa kutoka hadithi na kufananisha isnadi za wapokezi. Wa qala Hafidh Ibn Hajar fi tarjumatihi fi Lisan al-Mizan min al-Tab'ati al-Hindiyya, juzu ya 4 ukurasa wa 195. Wa kana al-ghalibu ala hadithihi al-gharaib wal-munkarat wa fi hadithihi ashya'un mawdu'ah wa ra'aytu bi khatti ba'd ashab al-hadith annahu kana yad'u al-haditha bi Asbahan. Huyu tabia zake kumbe natengeneza maneno na kumnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile akaja kupokea maneno nani ya Shafi ambayo si maneno ya Imam Shafi radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Pia anasema amma Abu Muhammad al-Maqdisi fahuwa mimman abaha al-ulama damahu kama yajidu dhalika min tali'i man tala'a tarjumatihi likawnihi mujassima sarfan, unzur kitab adh-dhayl ala ar-rawdatayn المسمى أيضا تراجم رجال القرنين للحافظ أبي شامة المقدسي الدمشقي ukurasa 46 47. Kisha sema wa aina isnadu Abu Muhammad al-Maqdisi hadha hatta nahkum alayhi aidan. Thumma a'lam, kisha jua an Aba Shu'aibi alladhi za'amu annahu rawa tilka al-aqidati an ash-Shafi'i ulida ba'da wafati ash-Shafi'i bisanataini.
Ndio nataka nimpigie simu kama
Huyu ambaye amesema kama yeye amepokea akida hiyo kwa Imam Shafi, kazaliwa baada ya kufariki kwa Imam Shafi kwa miaka mingapi? Miaka miwili. Kama tajidu dhalika fi tarikhi Baghdad. Wa amma hadhihi al-aqidati al-marwiyatu an al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala fahiya madsusatun alayhi, ni aqida ambayo imechomekwa Imam Shafi'i, kama nakala dhalika adh-Dhahabi nafsuhu fi al-Mizan juz 3 kurasa 656 fi tarjumati al-Ash'ari. Fala ghuru an yatanaqalaha al-Hanabila al-mujassima wa ya'tanuna biha.
Saa ngapi? Simu
Wa qala aidha al-Hafidh Ibn Hajar fi Lisan al-Mizan naqlan 'an adh-Dhahabi. Maneno haya pia amesema Imamu Adh-Dhahabi radhiyallahu ta'ala anhu katika juzuu yake ya 5 kurasa wa 301.
Hapana, nataka bwana.
Anasema nini? Adkhalu alayhi ashya'an fahaddatha Fahaddatha biha bisalamati batilin minha hadithun mawdhu, ndani yake maneno ya Shafi'i ameingiza maneno ya uongo fi fadli lail Ashura, ukizungumzia usiku bora, usiku wa Ashura. Wa minha aqidatul Shafi'i, min hayo mshaweko akasema fastayqidhu. Kwa hiyo pia hawa ambao pokea maneno ya Imam Shafi'i nao pia nini? Si wa kweli, waongo. Kwa sababu wengine mzaliwa baada ya Shafi'i radhiallahu ta'ala fariki kwake zaidi ya miaka mingapi? Kama miwili. Vipi atakuwa mpokea yeye itikadi hiyo nani? Imam Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu warda. Kwa hiyo hawa wanafanya sehemu ya kushika waonekane kwamba na wao pia maimamu wanne wanaunga mkono itikadi ya mbovu, na hii si sahihi. Wabillahi tawfiq.